Yo, what it is, what it is, homies. This is Khaligraph Jones. And I'm telling you right now, you see my new creep? You ain't seen nothing yet. You gotta go and watch Raw and Uncut. It's my brother here, Rapture the Scientist. He gonna be at Nairobi Cinema. It's only 1,500 tickets, man. And if you want a full experience of Raw and Uncut, edition 4, you gotta pay 5,000. So you can hang out with my homie after the show. The jokes are funnier that way, homie. It's Khaligraph Jones. Well, wacha hizo. Wacha hizo.
Umeamwaje na our favorite waiter, our OG, umeamwaje na our OG, bra?
OG. Many fan. Many fan. Welcome back to Chizzi Podcast. Khaligraph Jones is in the news again because of his humongous mansion bana. Musiite house. Hii ni mansion yake alituonesha akijenga, sasa hii imeisha.
Si house, is a mansion.
It's a mansion. It's a mansion, homie.
Eh, eh.
So imetokea maze. Watu wamesema ni mall.
Imetokea. Mahaters, unajua haters, si unajua marapa vile wanasemaga, this the haters, bro.
Haters yo. We, use alisema mi nataka do. Kuna song alisema nataka hizi shida za masonko yani. Watu wakuwa wananiambia nyumba yangu inakaa mall.
Uh-huh.
This is what he was looking for.
Yes, this is what I want.
So yes, I think it's a one, it's how many floors?
Yeah. Ziko nne, ziko tatu, I think ziko tatu.
Yeah, 3 floors ama 3 floors.
Ziko tatu mzee, ni kama Karumaindo, it's the same size na Sabina Joy.
We Google it. Ameweka picha, alipigwa picha na madha yake huko ndani. It's a nice big white thing. I like it. I like it. Watu wamesema ni mall, wamefanya mpaka ukarabati na Photoshop.
Mzee, Photoshop zina go crazy.
Khaligraph Jones.
Nimecheki mpaka ingine ya nini ya Super Highway. So mwaka amechill.
Kwa super high. Basi wacheni jo.
Nimechekia mall of course. Ingine ya bank iko nyuma, there's big bank.
Okay, oh yeah. Na watu waambie, we Khaligraph, huko ni wapi umejenga? It's just you. It's like it's in the moon. Is it in the moon?
Yeah, it's a big house. It's a big house. Ilinikumbusha kuna cartoon nilikuwa na watch nikiwa mtoi.
Yeah.
Inaitwa Courage the Cowardly Dog.
I remember it.
You remember it?
Yes.
Walikuwa hao yao ilikuwa in the middle of nowhere.
Oh, ilikuwa iko in the middle of nowhere. Ah, gota hiyo basi.
So ilikuwa in the middle of nowhere.
So ni Caliph the Courageous. Acha niache. Kwanza hata kunaitwa nowhere.
Usisa. Kunaitwa nowhere.
Kwa hiyo in the middle of nowhere.
Yeah, so ni a very big house, but ni kama maneighbors wote wamesota. As in maneighbors wanamwangalia ile design, huyu jamaa anakuja kututengenezea nyumba hapa, si ndio?
Ah,
Anajaribu, unajua sasa hapo itafika mahali those big cars hazitakuwa na mahali pa kupita.
oh, watu wanazitime.
Because hiyo keja ni keja fiti but inakaa iko in the middle of the slum. Unaona? Mahali penye marenji zopita unaweza pata jamaa ameanza kuuza maybe makaa hapo.
I maximize on security. Yeah.
Unaona? Anakwambia unataka namna gani? Unataka nitoke kwa nyumba yangu ati nifike kwako? Nimekuambia wewe. Unasikia unaitwa OG.
Usione utatuharibia biashara ya makaa.
Usione ati utakuja kutuharibia biashara. Nyumba yako wewe kutumia ndege. Because wewe uliona hiyo neighborhood inakaaje ki? You be honest.
Mi niliona ni kama hakuna nyumba karibu.
The house is good. Eh?
I didn't see neighbors. Hiyo design ya Courage the Cowardly si.
You didn't see neighbor. You didn't see any neighbor.
Nah.
Yeah, and having money, that's why these guys, they live in Karen.
Yeah.
Because you are surrounded by other rich guys.
It's a community. Yeah, it's a community.
Because always ukiwa na dough and you are alone, you are a target. Mtu yote mwenye anajua story ya Nairobi anajua.
Ah, that's true. That's true. That's
Anajua you are a target. So ukiwa hiyo kikeja kiko na mandae ndani na there's no neighbors wenye wako na security. Unajua unaweza kuwa na security but you need other neighbors with security too. So that
You need to be with like minds. At least mkue hata na police station. Unajua Runda kuna police post pale.
yeah. Kuna kaposta hapo.
Wanasort issues zao. Huko huwezi ingia.
Hey. Hey, and then it's a gated community.
It's it is.
So ukiwa na kimansion kama hiki huko unaweza ukakiwacha hivyo. Useme, the haters can come and I don't lock my crib.
Okay.
Lakini sasa mahali hii iko mzee. Inakaa unaweza pata jamaa anajaribu kufungua na master key.
Wa, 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 wa.
Hapa ndio Khaligraph anaishi.
Yeah.
Unaona hakuna muadhara, hakuna muadhara hapa.
Leta hiyo picha tuone mlango iko pande gani. Okay, ni huko.
And then unajua baka ukiwa na dogs hapo bado zitakusaidia.
Ah, what is a dog? You kick a dog in the face.
Majamaa watasema ni umbwa tu inaguruma. Ngoja tuingie. Jamaa anakamna panga.
Leta ile kanyama iko na sumu.
Manze, I think neighbors ni important. Kama uko na keja kama hivi, because ni mansion, multi-million mansion, bro.
Stay with the people like you, yani.
Yes, stay with people like you, mzee.
So you secure your interest.
You secure even your family.
By the way.
Because sasa you have a family, wife na mtoi mdogo. Si unaona ni kama watakuwa target because watakuwa na drive hizo ndae, hapo mahali penye nimeona mahali hakuna
Watu wanaibiangwa kwa gate. Ukishafika hivi pip.
Ushaona hizo video za watu wanafuatwa nyuma in the middle of nowhere Courage the Cowardly Dog.
Yeah. Why ni dangerous sana.
Yeah, so hapo kuna risk, but keja yenyewe iko sawa. So I don't want to be a hater.
So aibebe. Aibebe ipeleke place ingine.
Hey, hey, baby.
That's our advice.
Yeah, and then something else ni nyumba inakuwa investment.
Yeah.
Na watu hutengenezanga in case you might want to sell it, unajua, or to rent it.
Yeah. Yeah.
So vile hii keja ya Kali inakaa, as in hata watu wako na do, I don't think wanaweza irent,
You are middle of nowhere.
in the middle of nowhere. And then itakuwa do ngapi? Itakuwa expensive kurent hiyo hao, itakuwa pesa ngapi?
Yo, yo, who told you that I'm gonna rent my house? Yo, niggas, they talking about me renting my house? I ain't trying to rent my man. It's a mansion, huh?
Bro, bro, tulia.
It's a mansion.
Bro, hata Tyson aliuza yake.
Anything happens.
Anything happens in life. Not even Tyson, Michael Jackson aliuza ni Neville Ranch. Ilikuwa ni
Oh, ranch mzima maze ilikuwa maekazi mingi.
So ikifika ni
You have to think of such things, eh?
yeah, lazima ufikirie sababu hii ni investment ke.
Yeah.
Ni investment at the end of the day. Ni kitu yenye unatengeneza just in case anything happen, you can sell it and go buy mahali pengine penye ni yeah, kidogo.
You go buy another one that's in now in Runda, now where you should be.
Yeah.
Ah, yeah, but that's good advice actually.
Yeah. Yeah, hiyo ni good advice. So mahali penye iko mzee kuirent out itakuwa ni issue because mi nikiwa naingiza kitu kama 2-3 million, mi siendi kuishi in the middle of nowhere, bro. Mi naenda straight to Kitisuru.
Kitisuru direct.
Yeah, Kitisuru, and then na drive kwa ma neighbors. Niko, oh, you live here, bro.
Pipi.
I didn't know you live here.
Eh, you.
Oh, I like the way you argue in parliament.
Bas, business deals zinaingia hapo kwa parking lot.
Nakutana na akina Atwoli. Niko, ai, unaishi hapa?
Eh.
Ah, ungeniambia ukihamia hapa, na ndio umekuja juzi.
Kuja tutachoma nyama, kuja.
Kuja nikuchomee nyama. Unaenda the next door, unapatana na these other guys wenye wako kwa gava, big guys.
Like minds, unajua watu wana discuss the same.
Like minds. So unakuwa umeingia kwa community. Si ati umetengeneza nyumba, umeingia kwa yes.
Oh, kwa community, kwa community.
That's why wase wanaenda Garunda.
Yeah.
Wapi kwingine? Ni Karen.
You don't even have, it's not even for, inategemea na ile do iko kwa mfuko. 'Cause hata kama we Kikamba, we si mtu, we si mtu wa mansion. Hata kama unajenga ka 3 bedroom, enda mahali watu wamejenga 3 bedroom wako kwa hiyo community.
Yeah. What?
Ndio at least security, alafu connections, alafu pia watoi wako wa shule zenye wataenda, watoi wako wenye watacheza na wao. Sasa watoi wakali watacheza na Courage ama na nani?
Watacheza na watoi wa Mwihoko mzee. Hakuna.